This is BMTV online channel.
Kibelenge, mambo vipi?
Fresh kabisa.
Poleni kwa matokeo, poleni kwa safari pia.
Tushapoa. Kikubwa tu tunaangalia kwa game ambayo iko mbele yetu.
Mechi ilikuwaje na nini kilikuwa kigumu kwenu?
Mechi ilikuwa ngumu, haikuwa nyepesi kwa sababu watu tuliocheza nao wengi wao wanajulikana na hata ukiangalia na sisi, lakini yote kwa yote kwenye mpira unajua chochote kinawezekana. Wao waliweza kupata matokeo kwao, basi na sisi bado tuna nafasi ya kupata matokeo kwetu.
Mwalimu anasema wakati mnaingia kwenye mchezo kulikuwa kuna kutokujiamini kwa wachezaji kwa sababu ya mpinzani mliokuwa mnakutana naye. Na nyinyi kama wachezaji mliambizana nini labda wakati game inaendelea, na baadaye tukaona mlianza kucheza kwa kujiamini na mlifanya vizuri?
Ya, mimi nafikiri unajua unapokuwa ugenini lazima kwanza uanze ku defend. Nikisema ku defend huwezi kuingia tu moja kwa moja direct bila kumsoma mpinzani wako. Hata kama mpinzani tunamuona kwenye clip hizi, tunaangalia clip zao, lakini kwenye clip na kwenye mechi mnavyokutana na kwa ni tofauti. Kwa sisi tulianza kwa dakika za mwanzoni kuangalia wapinzani wetu wakoje. Baada ya hapo basi tukasema tufunguke, lakini pia tukaendelea kumsikiliza mwalimu anataka kitu gani kwa kila mchezaji kwenye nafasi yake. Kwa hiyo sisi tuliangalia game iko vipi, game plan yao, na sisi pia kocha alikuwa na game plan yake, basi tukamsikiliza anachokitaka mwalimu na sisi tukaongeza ya kwetu, lakini tumepoteza game. Tumepoteza game na Watanzania waliopata nafasi kuona mechi wameona, na kikubwa wanaiombea timu yao, na bado hatujamaliza mchezo. Tuna mchezo mwingine nyumbani hapa. Nafikiri kwa uwezo wa Mungu na wao pia watakaoweza kuja watakuja, na ambao watakaobaki majumbani tuangalia kwenye TV pia wataendelea kuwa pamoja na sisi, lakini game tunaihitaji na tunahitaji kushinda kwa sababu hii ni hatua magrupu.
Mmeshawaona wapinzani wenu wanavyocheza, nafikiri kuna kitu mmejifunza na mmekiona. Tuna mechi nyingine tarehe 17. Tunaingiaje kwenye mechi hiyo?
Sisi kikubwa wapinzani wetu tumewaona wanavyocheza na hatujajua wao watakavyokuja huku ugenini watacheza vipi na wao, na wao pia na game plan yao. Ila sisi game plan yetu naamini kocha atakuwa anajua anzie wapi tumalizie wapi. Ila kikubwa sisi kama wachezaji game tunaihitaji, tunahitaji kushinda ili tuzidi kusogea kwa sababu group letu umeona tumefungana fungana point. Kwa hiyo sisi tunahitaji kuvuka kule chini tusogee juu. Mwenzetu huyu tayari ana kila kitu kuonesha kwamba yeye tayari ameshafuzu, lakini sisi pia tunahitaji kufuzu. Hatutaki kufuzu tena kwa kusuasua kama msimu uliopita kipindi cha nyuma ilitokea. Lakini sasa kwa sisi wenyewe ambao wachezaji tunahitaji kufanya vizuri, tunahitaji kuwahakikishia Watanzania kwamba na sisi pia tuna uwezo, kwamba mwanzo tukubahatisha. Kwa hiyo sisi kikubwa tunaomba Mungu tuendelee kuwa kwa pamoja, tuombeane tu, maumivu tusiyapate, kwa sababu hapa hapa kwetu ukiangalia kuna mchezaji wetu mmoja hayupo, Mbwana ambaye ni kapteni na ana nafasi kubwa sana kwenye timu yetu inafahamika, lakini sisi kama wachezaji tunamwakilisha mwenzetu.
Lakini pia tukupongeze kwa kupata timu nyingine ambayo nafikiri itakuwa ina changamoto kubwa na ni nafasi ambayo ulikuwa unahitaji sana hiyo.
Sawa, ya, ni kweli ni changamoto kubwa, na unajua kwenye vilabu vikubwa kunakuwa kuna vitu vingi, lakini kwa sababu mimi nilishacheza Tanzania kilabu kikubwa, kwa hiyo sidhani kama nitakuwa na ugeni mkubwa sana kwenye ile klabu, na ukizingatia bado niko pale pale. Yeah, kwa hiyo kuna changamoto zile za sijui za lugha, changamoto vya kula, ni changamoto ndogo sana nitakutana nazo tu kuzoeana na wale wachezaji na vitu vingine vidogo vidogo, lakini mambo mengine Morocco ni yale yale, hamna tofauti.
Msuva, tuambie dili ilikuwaje, ilikujaje? Maanake hivi karibuni inasemekana ulisaini mkataba na Difaa, lakini baadaye watu wamepindua meza na umeenda upande mwingine.
Ya, kiukweli katika mpira unajua mpira ni biashara, mpira ni biashara, na unapofanya vizuri watu wengi wanakuwa wanaona. Kwa hiyo nilivyokuwa Difaa, opportunity niliyoipata pale, kuna timu zingine kumbe zilikuwa zinaniangalia bila mimi kujua, lakini mwisho wa siku nilikuwa na mkataba kule mwaka mmoja ulibakia, na huo mkataba wa mwaka mmoja ulikuwa ni wa biashara. President alikuwa anahitaji kuniuza ili naye apate hela. Kwa hiyo naye Mungu pia amemjalia kwa upande wake, amefaidika kupitia mimi na mimi pia nimefaidika. Kwa hiyo ilikuwa ni dili tu la muda mfupi tu na tukaweza kulimaliza.
Na ndoto yako kubwa ni kucheza Ulaya. Sasa umesaini miaka 4 Wydad.
Ndio.
Safari ya Ulaya vipi?
Mimi nafikiri katika maisha kila mtu anakuwa na njia yake. Unapokuwepo sehemu kunakuwa kuna makusudio yake. Kwa hiyo Mungu pale pia amepanga kuwepo wewe pale. Inawezekana pia ukawa umepanga wewe kufocus kwenda sehemu fulani na Mungu asikupeleke kwa wakati huo, lakini mimi niko Morocco, still bado niko Morocco. Kwa hiyo mimi naendelea kuangalia Performance yangu, naendelea kuangalia maisha yangu na familia yangu, nitajisaidieje mimi na familia yangu, hiko ndio kikubwa. Lakini kuhusu kufika Ulaya, hayo yote ni mipango ya Mungu tu. Hata Morocco nilivyotoka hapa kwenda Morocco nilikuwa sijui kama nitafika.
Unatarajia kuanza vipi ukiwa pale Wydad?
Changamoto ipo, changamoto ya namba, nitawakuta watu, kwa hiyo lazima nipambane, nionyeshe mara mbili, japo sina ugeni na Morocco na wananifahamu. Na zile timu zote kubwa pale nimeshaziadhibu sana, nishazifunga sana, kwa hiyo wanajua uwezo wangu. Sasa mimi kikubwa lazima ni prove wrong kwa wao waone kwamba huyu ni mtu ambaye anaweza kutusaidia, kwa sababu wana mashindano mengi wenzetu. Wanacheza Champions League, wanacheza, kuna mashindano ya Arabic wanacheza pia na mashindano ya pale pale nyumbani. Kwa hiyo itanipa mimi kitu kizuri na kuzidi kutanua wigo langu la soka langu.
Basi kwa niaba ya Tanzania sisi tukutakie kila la heri.
Asante sana.
This is BMTV online channel.